Na Wizara ya Afya hii leo imetoa onyo kwa wachukuzi wa magari ya umma na wanasiasa ambao wanakiuka sheria za kudhibiti uenezi wa virusi vya korona kwa kukongamana na kubeba abiria kupita kiasi, kwani wanarudisha nyuma hatua zilizokuwa zimepigwa na wizara hiyo. Haya yanajiri huku Kenya ikirekodi visa 104 vipya vya maambukizi ya korona kwa saa 24 ambazo zimepita. Aidha, vita dhidi ya korona vinakumbwa na pandashuka baada ya wauguzi katika kaunti ya Nairobi kutishia kugoma, huku wahudumu katika kaunti ya Embu pia wakidinda kufika kazini. Ripota wetu Beldeen Waliaula anaarifu zaidi.
Forever, solidarity forever.
Wale wanaotegemea huduma za wauguzi kaunti Nairobi huenda wakapata taabu hapo kesho, kwani wauguzi hao wamesema hawatarejea kazini iwapo taasisi ya Nairobi Metropolitan haitaangazia matakwa yao ya kupewa marupurupu na nyongeza ya mishahara.
We gave a 14-day strike notice on the following grievances. Number 1, stagnation. Number 2, redesignations. Number 3, right placement. And finally, on promotions.
It is none of our business on who should pay us.
Yeah. None of our.
And our benefit is where are we taken? For us, we know if you took her to a foster parent, then let that foster parent do the necessary.
Madaktari na wauguzi kutoka kaunti ya Embu wako kwenye mgomo tayari, wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa miezi miwili sasa.
Want to warn the executive and the governor of Embu County that we are going to paralyze all healthcare operations in Embu County until all demands as per the strike notice are met by the executive.
Wale waliofika katika hospitali za kaunti hiyo ya Embu kutafuta matibabu hawakuwa na budi kurejea nyumbani, kwani hakuna huduma zozote zilikuwa zinatolewa.
Nilikuwa nimeleta mtoto kutibiwa akiwa na kifua na kohoa, halafu ako na homa, nikapata hakuna madaktari. Mimi nimetoka Mogoya na nimekaa hapa kitu hour, nikangojea, nikaona hakuna matibabu inaendelea.
Ningeomba serikali ya kaunti ya Embu iangalie wewe upande wa madaktari walipo pesa yao ya mshahara ndio tuweze kupata huduma ya madaktari.
Hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 104 vipya vya maambukizi ya korona, huku watu 8 wakiripotiwa kufariki kutokana na virusi hivi, kupelekea idadi ya waliofariki kufikia 607. Kwa upande mwingine, watu 74 wamepona na kufikisha idadi waliopona kutokana na virusi hivi kuwa 21,557.
The 104 cases that we are reporting over the last 24 hours are mostly Kenyans, and we have 3 foreigners among these. 71 are males, 33 are female. The youngest is a 1-year-old child. The oldest is 75 years.
Beldeen Waliaula, KTN News.